Tuabudu Mungu, tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Yaani tushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakuwe free, wakuwe free. Na Nyawanga nikuja hapa hii kanisa sasa siku nyingine yenye hujanialika, usijaribu kunisimamisha. Tulije nione wimbo, nisikie mahubiri na tuende nyumbani. Sasa sitaki unipatie nafasi. Hata kanisa yote ile nyinyi msikie. Unajua pastor ni wengi hapa. Msisimamishe watu kwa kanisa. Wacha mtu akuje hata kama ni mlevi. Unajua mama, unajua maimano kamelalamika tu mama ni wengi, wanaume ni wachache. Ni ukweli. Ukipata mabwana yao mama wengi wanakunywa kunywa wanafanya nini? Lakini zingine wanataka kuletwa kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wewe unasema wageni wasimame. Wachana na maneno ya kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu asifiwe yeye mwenyewe. Lakini unaenda kusema simamisha wageni, muache na maneno kabisa. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ndio hao watu wakuje kanisa. Si ni kweli jamani? So mwende mwambie wazee wenu, tumewaambia ruhusa, hakuna mtu atawasimamisha kanisani. Mkuje kanisani. Nataka nigusie neno moja ya fertilizer. Leo na mimi sipendangi kuongea maneno ya maendeleo kwa kanisa. Lakini rais hawezi akafanya kazi ngumu kutafuta fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako serious. Kuna shida serious. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko na pangapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo na hiyo maneno tumesikia, especially Lessos. Hiyo ukora lazima ikome. Hawa wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer. Na hiyo tunataka tuambiane tukiwa viongozi, kila mtu akae rada kwake, kwa sababu kuna hii sasa wameanza biashara ati lazima uongeze shilingi 500 kwa gunia ati ndio uletwe hapa mbele. Hiyo ukora lazima ikome. Alafu kuna tena ukora nyingine, bado kuna fertilizer inaruka hapa Uganda, kuna bado makateli, lakini hiyo mambo yote tutatatua. So mimi nataka niwaonye mapema hawa wakora, tumejua mambo yenu, so mjue, ukisikia mimi nikisema ujue niko na facts. Na tutashika mtu na tutakufukuza. Otherwise mimi nataka niseme asante sana Bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Najua zingine watu wanalalamika kidogo ati Sudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidianga kila mtu. Wewe manda kukuja hapa na Chepesa kuja hapa. Kuna kazi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Manda na huyu jamaa? Na wapi huyo nani? Iwe mai? Ah ah. Kwa ya na kulene. Leo wewe anakuja picha nyapa ine taoni yo. Taoni lio. Anga miwe. Chege. Ule kwa. Kwani nyinyi amekuwa huyu? Hapana, sio huyu. Kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonyesha atakuja kuwa gavana tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, hukusaidia lakini kupatia kwa waziri. Magon. Wenyewe. So sisi nataka ni huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anavaa ile suti ya kupima. Uliona ile suti ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo nilikuwa nime break na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati ya oversize. So tumekubaliana huyu jamaa. Hapana, siko mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. So tumekubaliana huyu jamaa tunamulia gari. Tunataka tutafuta yeye. Tutafutie kwa Probox nzuri, tunulie yeye. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio siku itaweka kwa sanduku yako wakati unaenda. Watu wajue penye ulianzia. Maneno haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyo ukiona huyu alikuja kwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujanga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutia gari yangu naambia peleke yeye Kabrobo.
Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa ya Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni 1, toa 500 weka kanisani.
Sasa huyu ndiye alinifunza kuendesha gari na mimi nikafunza huyu kuendesha gari, na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko.
Umesikia hiyo story ya Jesaka akisema simu yangu ilichukuliwa? Ni ukweli Bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa ni siku. So ile kudansi dance hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Lakini vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe. Akanirudishia. Ilikuwa ile simu bei kali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, mimi ndio nilifanya kwa senator, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimewaambia hawa waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi nitasimama. Hata mimi nitasimama, alafu tuende nomination, tuone nani yako na watu wengi, alafu sasa tuongee. Msikae tu, unajua mimi nasikia zingine ngena anajiita sijui kingpin. Sijui mara tena nataka kuwa sijui hii. Lakini this time hamwezi nitumia vile mnanitumia. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise, wacha sasa niite rafiki yangu governor koti moja. Koti.